Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Venye nimekuja nikapata vitu vimechomeka. Nilikuwa yani hata nilishindwa nitaanzia wapi. Na ninaomba tu serikali juu hatuna mbele na nyuma, na hiyo ndio tegemeo letu.
Kwa mara nyingine tena, wananchi wanaoendesha shughuli zao katika soko la Gikomba nchini Kenya, ambalo ni miongoni mwa masoko makubwa nchini na kitega uchumi kwa wengi, waliamshwa na taarifa za kusikitisha za kuchomeka moto kwa soko hili. Hii si mara ya kwanza, si mara ya pili na si mara ya tatu soko hili kuchomeka. Visa vya kuchomwa kwa soko hili vimekuwepo tangu jadi, wafanyabiashara wakisalia kukadiria hasara ya mamilioni ya fedha wanayopoteza kila mara mkasa huu unapotokea. Na sasa hii leo wanasema kuwa umewadia wakati wa kukomesha visa hivi.
Mimi nauzanga mtumba ya bags, na ile kiwango ya hasara huwezi ukakadiri useme ni kiasi gani, lakini ni karibu ngiri kama 200 hivi.
Hii soko itajengwa, tutawekewa CCTV na iwekwi. Inawekewa ukuta, haiwekwi. Kila siku kazi yetu sisi ni mahangaiko, tunahangaika, watoto wetu wanasoma mashuleni, tuko na maloni kwa banki, tunateseka sana.
Tumeteseka ya kutosha. Tumefunguliwa after curfew. Ndio hii sasa matokeo tumeona. Sasa tutarudi kwa nyumba, kukaa kwa nyumba. Mimi nafanya biashara, niko na mtoto shule secondary. Ndio hiyo sasa wanakuja midterm. Sina mbele wala nyuma, sina stock, zote zimechomeka. Sina pesa, uchumi ndio hiyo.
Masuala tofauti yanashukiwa kusababisha moto huu. Wafanyabiashara hao wanailaumu serikali na usimamizi wa jiji na serikali ya kaunti kwa kukosa kuweka mikakati ya kuzuia visa hivi.
Hakuna mtu ameokoa chochote, vitu zote zimechomeka. Tunaomba tu tusaidiwe na serikali. Ikuwe yapenda watu wa Gikomba, tusaidieni sisi maskini. Saizi watu wa Gikomba tumeachwa maskini, hatuna chochote.
Unanunua nguo, unaziwacha zifanyiwe urekebishaji, kisha ukija soko ingine unapata kumechomeka. Hiyo nguo nitalipa na nini? I'm 24 years old. Yeah? Ni kijana mgani ambaye ako na hiyo umri anaweza kujilisha, kujisimamia, na viongozi wenye wa nchi yake yenye yeye mwenyewe labda amechagua tuseme hawashughuliki na yeye?
Juzi juzi ng'ambo ile ya Kamukunji bado kulikuwa na hii moto. Na sasa kukitendeka hivyo moto ikionekana pande ile, wiki mbili tena kukapatikana moto pande ile ya viatu. Sasa hii sasa imetoka huko chini mpaka imekuja mpaka imemalizia. Sasa hii tunashindagwa ni sababu gani, na imekuwa sasa ni kama mtindo.
Sasa hatuna mahali pa kuenda juu hiyo ndio kazi tunafanya, inatulea, inatuliza. Hiyo ndio tegemeo yetu hapa Gikomba. Sisi kama mahasla wa hapa Gikomba, kama hujafanya kazi ukuli, unakuja kazi ili jioni urudi na kitu. Wamama wenye wanatuuzia nguo hapa sokoni, yenye ungesema ungeenda uchukue nguo, wamechomewa vibanda zote na kila nguo. Sasa hatujui mahali pa kuenda.
Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.